Moi again. No. Kama ni mbele ni mbele. Hata mshike mchukue nani mwenye anajaribu kutetea nini nchi yetu hii ya Kenya. Eh? Don't think when umeshika huyo mmoja wengine wananyamaza. We won't keep. That's why I always tell you we will not keep quiet until we find what we are searching for. Hatuwezi nyamaza na hatuwezi, like right now is sasa mulifungulia, unaona venye unafungulia maji alafu inakuja na kupiga na pressure alafu kufunga inakushinda. That's the way we are coming now. Unaona venye tumekuja na pressure hivi? It's so bad. So the serikali, you have to work on your side because sisi our energy will never end.
Uliambiwa spirit haizimi.
Yeah, sisi utatuua, utatufanyia, utatutocha, utufanyie venye unataka, but the spirit inside us, it will never die. Hata ukiniua, there is my spirit that itabaki tu hapo. You know, there is a certain lady yesterday who said, "Albert, usilale tu ati umekufa. Now I see you can wake up and fight for yourself. Tutaanza kuamsha maiti." Naambia, now is your time to fight. Come, we will fight together. Because hao watu, the way they're coming is the way they think like watakuja watu blackmail, wakisha tu blackmail wanatuletea kitu yenye itatufunika funika, tuzubalie hapo.
Kwanza hii story ya wife yake, ya wife yake kupewa eti job. That is a lot of bullshit. That is a lot of bullshit, man.
Hao watu wanaongeanga that time vitu zimesha happen. Eh? Ati that's guys, ndio mimi nawaambia, aki nikikufa mimi niache tu. Sasa if you feel you can give me something, ukiniona na shida, venye niko na shida, sawa, nipe nikule saa hii.
Yeah.
Hiyo pesa kama unataka kunipea, give me now. Hapana ngoja nimekufa ndio unataka kukuja unibaie suti, unibaie neti, sijui uninunulie jeneza sijui ya maelfu ngapi, sijui matanga watu wakule. My friend, unafanyia mimi ama unafanyia watu? Hiyo ni show off kwa watu, si kwangu.
Alive.
Yeah, just make this person. Okay, aliandika hiyo kitu ama alirepost, okay? Si ungeenda hapo mtafute kabla afikiwe na hao nini, waambie by the way kitu